Kama kawaida katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo. Kwa hivyo leo katika kipindi kingine cha ulimwengu wa soka nimekuja na mgeni wangu hapa aweze kujitambulisha ili tuweze kuchambua soka la ulimwengu. Karibu mgeni wangu uweze kujitambulisha na watazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV waweze kukusikiliza wewe ni nani, unatokea wapi na huko hapa kwa ajili gani. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Benjamin David, ni mchambuzi wa masuala ya michezo katika chaneli yetu pendwa ya Bigambo TV.
Mm. Asante sana. Kwa hivyo leo tunazungumzia masuala yote ya uchambuzi wa soka la ulimwengu hususan katika ligi za mabingwa barani Ulaya. Kwa hivyo tutazungumzia direct masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kimichezo. I say kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana katika soka la kizamani na soka la kisasa. Wewe unalizungumziaje hilo?
Pia kuna utofauti mkubwa, tofauti upo.
Mm,
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya soka ya zamani tofautiane na soka ya kisasa kwa maana ya sasa hivi.
mm, mm,
Kitu cha kwanza katika masuala ya uwekezaji.
mm, mm,
Uwekezaji wa sasa hivi kwenye soka ya sasa hivi ni mkubwa sana ukilinganisha na soka ya zamani.
mm, mm,
Uwekezaji kwenye masuala ya uendeshaji wa vilabu.
mm,
Vilabu sasa hivi vinatumia gharama kubwa sana katika uendeshaji.
mm, mm,
Hicho kinafanya kuwepo na utofauti katika masuala ya soka ya kizamani na kisasa.
mhm, mm,
Pia katika system ya kiuchezaji pia kuna mifumo ambayo pia imebadilika.
mm,
Mfano zamani, managers wengi walikuwa wanaamini katika natural striker, kwa maana ya mtu wa mwisho namba 9 pale.
mm, mm. Sawa. Natural striker.
Ila sasa hivi unaona kuna mabadiliko, watu wanafanya rotation pale, kuna false number 9, mtu anaweza akaenda upande wa kulia, wa kushoto.
Mm, mm. Sawa sawa sawa.
Kuna utofauti mkubwa sana pia. Yes.
Ndiyo, lakini kuangazia hapo hapo kwenye masuala ya kuwa na utofauti wa soka la kizamani na soka la kisasa, tumeona malegend wengi hususan wale wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, imeonekana mifumo ya sasa hivi imewakataa, yani wanakuwa hawako form na vijana wa sasa hivi ambao wanachipukia. Wewe unalizungumziaje kuhusiana na hilo bila kuwasahau ma legends?
Yes. Nafikiri
Mm,
pia hiyo lipo.
mm,
Unajua katika modern football ma managers wengi wanaamini katika damu changa, kwa maana ya vijana.
mm, mm, mm.
Ni soka ambayo inaamini sana vijana.
Ndiyo, ndiyo. Mm, damu changa.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna, unajua timu nyingi sasa hivi huwa focus hapa, wana focus na baada.
Mm. Sawa sawa.
Yaani tu perform sasa hivi, lakini usiharibu future, tutafika wapi. Ndio maana sasa hivi soka la kisasa, modern football, wanaamini sana katika kutumia vijana.
Mm.
Yes.
Sawa sawa. Tumekuja kuangalia kwamba kwa mfano wa legends wetu, kwa mfano Cristiano Ronaldo, tuna Lionel Messi. Tumeona ni wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa sana katika masuala ya soka, wamecheza vilabu vingi sana, lakini hebu tuanze kumzungumzia, hebu kuna utofauti gani kati ya Ronaldo na Lionel Messi, uchezaji wao kupitia ambao walikuwa wakicheza zamani na kwa sasa hivi, utofauti wao ni upi? Je, wote bado wana moto ule ule wa kuendeleza kukichapa katika ligi mbalimbali au vipi?
Kwanza kabisa hawa watu wawili inabidi wapewe heshima kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, wameonyesha utofauti mkubwa sana.
Mm.
Yaani kwangu mimi hawa watu kama ingekuwa inawezekana, na sijui ningewafanyia nini kwa kitu walichofanya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Unajua sio kazi rahisi kudominate 10 plus years.
Sawa. Yes.
Yaani consistency ipo, wapo na form ile ile.
Mm. Mm.
Lionel Messi 7 Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo 5 Ballon d'Or.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Unaweza ukaangalia, yani kuna miaka kama 15 huwa wanabadilishana wao kwa wao, kitu ambacho wachezaji wengi wa zamani wa heshima, mtu ukizungumzia mtu kama Zinedine Zizou walifanya vizuri, kina Ronaldinho, mtu kama Ricardo Kaka walifanya vizuri, lakini consistency more than 10 years mpo kwenye dominate, imedominate world football.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa kweli Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni watu ambao wamefanya kitu kikubwa sana katika soka.
Mm. Ndio, ndio. Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba hizi siku kadhaa zilizopita kumeonekana baadhi ya watu wengi kumcriticize Cristiano Ronaldo, mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana, ambaye ana Ballon d'Or tunaona karibia tano, sio kitu kidogo. Kwa criticize zimekuwa nyingi, hata tumeona alipokuwa katika klabu yake ya zamani ya Manchester United, tumeona hata kocha wake kusemekana kwamba anamkosea mpaka heshima. Wewe hilo unalizungumziaje kwamba kwa nini nyota huyu ambaye amefanya mambo makubwa sana anashindwa kupewa heshima yake na watu wanashindwa kumpatia nini respect ambayo inastahiki. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kwanza ukimwongelea Cristiano Ronaldo unamwongelea mchezaji mkubwa sana.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Mm.
Kwangu mimi sikupendezwa na namna alivyoondoka Man U, japokuwa unajua kuna wakati ukifika lazima ukubali.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Eh, ndio.
Yes. Unajua timu inaongozwa na kocha, manager, yaani wanajua huyu mchezaji acheze vipi, huyu nimpange vipi, huyu nimpange vipi.
Mm. Sawa sawa. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa Cristiano Ronaldo ni mchezaji mzuri sana, ana historia kubwa sana, kafanya mambo makubwa sana, lakini kuna muda lazima ukubali.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua ukiwa mchezaji upo chini ya kocha, na kocha ndio mtu ambaye anaongoza nyie.
Mm. Mm.
Kwa atakachoamua kuna muda lazima ufuate.
Mm.
Yes. Au ukiangalia pia navyofikiria mimi Ronaldo, kuna namna fulani kuwa kuna vitu anamiss.
Mm. Mm.
Yaani kuna muda unamuona kabisa anataka kufanya vitu, lakini umri pia nao ni changamoto pia kwake.
Mhm. Mm. Mhm.
Yes. Pale kwa Man United, unajua Man United ile ni project.
Mm. Ni project.
Yes, ni project.
Okay.
Erik ten Hag amepewa ile ni project ile.
Mhm.
Na unajua kwenye project lazima uamini katika vijana, lazima utumie vijana.
Mm.
Yes.
Unafikiri kwamba nyota wa ulimwenguni Cristiano Ronaldo alipoondoka Manchester United, unafikiri kuna mabadiliko, labda kuna changes zozote ambazo zitatokea au kuna improvement ambazo zitaonekana katika klabu ya Manchester United?
Kwanza unajua Cristiano Ronaldo, kwanza kabisa Cristiano Ronaldo ile ni brand yani.
Mm. Sawa.
Yes, tofauti na ndani ya uwanja kuna vitu atakupa pia nje ya uwanja.
Mm.
Kwa maana ya kibiashara.
Mm.
Kwenye ndani ya uwanja kwa maana ndani ya pitch pale.
Mm.
Changes au mabadiliko huwa yanaonekana pale ambapo mchezaji ataondoka, alafu pengo lake litaonekana kwa namna ya team performance itashuka tangu yeye aondoke pale. Ila kama performance ya timu itabaki pale pale, wanacheza vizuri, wanapata matokeo, of course huyo mchezaji aliondoka atakuwa hajaathiri.
Okay.
Yes.
Ndio, ndio. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba hata alipoamua kwenda katika klabu ya Al Nassr, unafikiri kwamba ni matokeo makubwa sana ambayo timu hiyo itaenda kuyapata au ataenda kuisaidia na kuivusha timu hiyo ili kushika au ili kuchukua makombe mbalimbali katika ligi zao?
Mi nafikiri Ronaldo bado ni mchezaji mzuri.
Mm.
Yes. Uwezo anao. Naamini ataisaidia sana klabu yake hiyo mpya aliyoenda.
Mm.
Yes.
Na tunazungumzia vipi sasa, turudi katika kombe la dunia lililofanyika huko nchini Qatar. Tunaona kwamba Lionel Messi alichukua kombe la dunia, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ikaonekana kama kuna gap kubwa sana between, yani kwamba Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Kwa hilo kombe la dunia ambayo Messi amelichukua, Limemletea status kubwa hipi na kumuonyesha kwamba Ronaldo labda imekuwa labda yuko chini hivi kutokana na watu wengi walisema mambo mengi sana kipindi Lionel Messi katika timu yake ya Argentina walipochukua kombe la dunia. Ilimcriticize sana Ronaldo huku. Unalizungumziaje hilo?
Kwanza kabisa kila mchezaji duniani ndoto yake kubwa huwa ni kushika ile kombe la dunia, hata kulibusu.
Mm. Mm. Eh, ndio.
Yes.
Sawa sawa.
Ni kila ndoto ya kila mchezaji, ni ndoto ya kila mchezaji.
Mm.
Kwa upande wa Messi kweli nampongeza, alifanya kazi kubwa sana. Alikuwa ni key player katika timu ya Argentina.
Mm.
Aliplay great role kama captain wao. Kwa hilo pia alifanya kitu kikubwa sana Lionel Messi.
Mm.
Pia hilo sidhani kama lina sawa, kapata kombe la dunia.
Mm.
Ni sifa kubwa sana na ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana.
Mm.
But kwangu mimi Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wote wote watabaki kuwa wachezaji wazuri na bora kuwahi kutokea katika dunia hii.
Mm. Asante sana. Lakini pia nipende kufahamu na uweze kuambia watazamaji kwamba kutokana na generation sasa hivi ya mpira kumekuwa kuna vijana wengi sana ambao wanafanya vizuri katika masuala ya soka. Tunamuona Kylian Mbappe, amekuwa ni mchezaji mzuri sana wakati wote, lakini pia katika kombe la dunia tunaona amefanya mambo makubwa sana. Unamzungumziaje future yake?
Kylian Mbappe kwangu mimi ni mchezaji mzuri sana, mzuri sana.
Mm.
Yes. Kikubwa ni kukeep ile consistency. Unajua wachezaji wengi huwa wanashindwa kukeep ule mwendelezo. Unaweza kukuta ana perform mwaka huu vizuri, mwaka ujao tena ana drop, mwaka huu tena anafanya vizuri, anashindwa ku maintain, maintenance inakuwa haipo.
Mm. Mm. Anashindwa kumaintain. Mm. Mm.
Hasa kama Kylian Mbappe ataendelea hivi, nahisi pia atakuja kuwa mmoja kati ya manguli wakubwa wa soka kutokea barani Ulaya na duniani.
Mm. Asante. Lakini kumekuwa kuna maswali mengi sana ya watu ambao ni wapenzi wa ulimwengu wa soka duniani. Wamekuwa wakisema kwamba miongoni mwa hao malegend ambao ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kwamba watakapostaafu hakutakuwa na mbadala, yaani watu ambao watakuja kushika rekodi zao au kufanya mambo makubwa sana ambayo wameyafanya hawa nguli wa soka ambao ni Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Kuna ukweli juu ya hilo?
Kwanza kabisa huwezi ukaamka ukaanza kusema kwamba hakutokuwa na mbadala.
Eh.
Maana mpira upo, watu wanazaliwa kila siku, wachezaji wanaibuka.
Mm. Mm.
Wanaweza kawepo, wachezaji wapo wanazaliwa, wanacheza.
Mm.
Mbadala huwezi ukasema kwamba hakutokuwa na mbadala. Maana hata kipindi kina Messi na Ronaldo hawajaanza kucheza enzi zile wanacheza kina Pele, kina enzi zile zamani.
Mhm. Mm. Mm.
Kulikuwa hamna mtu ambaye atajua kama kutakuwa kuna Messi na Ronaldo. Kwa kwangu mimi huwezi ukasema hivyo.
Mhm. Mm. Ndio.
Yes.
Na pia tumekuja kuangalia kwamba kwa sasa hivi wachezaji hao wanalipwa fedha nyingi sana ikiwemo ni pamoja na Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Kylian Mbappe. Je, price yao kuwa kubwa zaidi inaweza kuwa ni effect kwa wachezaji wengine?
Sidhani kama ni effect.
Mm.
Sidhani kama ni effect. Unajua masuala ya ulipaji wa baina ya klabu na mchezaji ni makubaliano.
Mm. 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 Mm.
Yes. So kama Messi au Ronaldo na Mbappe ambao wanachukua kiasi kikubwa tena cha pesa wanalipwa hivyo ni kwa sababu walifanya makubaliano.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hata wachezaji wengine na wenyewe pia walifanya makubaliano pia.
Mm. Mm.
Yes, ndio maana kuna issue ya contract, mikataba baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa kwangu mimi sidhani kama kutakuwa kuna effect. Pia katika issue ya ulipaji pia na performance, yani kuna performance na influence ya mchezaji husika.
Mm. Mm. Mm.
Sidhani kama mtu unaweza ukawa una perform vizuri afu lazima yani price yako itapanda juu, yani lazima tu.
Price yako.
Yani huwezi, yani ukiwa na performance nzuri thamani yako ndio inapanda.
Eh, ndivyo na price yako. Ndio, ndio.
Yes, that is football.
Sawa sawa. Lakini siku chache zilizopita tulipokea taarifa za masikitiko za kumpoteza nguli wa soka ulimwenguni na mfungaji bora wa siku zote ambaye ni Pele na ikatokea yaani taharuki kubwa sana ulimwenguni.
Yes.
Kwa hivyo, je, sisi kama wapenzi wa soka ulimwenguni tumejiandaa vipi kumuenzi huyu nguli wa soka ambao ametutoka duniani, legendary Pele? Una lipi la kuzungumzia, una lipi la kuongelea kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa Pele ni miongoni mwa nguli wa soka kutokea ulimwenguni.
Mm. Mm.
Kwa kipindi chake alifanya mambo makubwa sana.
Sawa sawa.
Yes, akiwa na Brazil alifanya makubwa sana.
Mm.
Ni masikitiko kwa kweli yani.
Mm.
Yes, maanake kawa influence watu wengi sana. Ana mchango mkubwa sana katika soka la dunia.
Mm.
Yes.
Sawa sawa, lakini pia tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo yaliwekwa kwamba karibia nchi nyingi ziweze kuita jina lake, yaani stadium mbalimbali ambazo ziko kwenye nchi mbalimbali waweze kuliita jina lake.
Yes.
Mi nafikiri hilo ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho mm, mm,
Yes, pia mwenyewe unajua Pele ni mtu ambaye kafanya mambo makubwa sana ko itakuwa ni vizuri pia watu wakamuenzi, mfano unaweza ukaita stadium mbalimbali jina lake.
mm, mm. Sawa sawa.
Yes.
Turudi kwenye EPL, English Premier League. Sasa hivi tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya Uingereza tunaona timu nyingi sasa hivi zimepamba moto, japo mtu anaweza kusema ligi bado ni mbichi, lakini sisi tunasema kwamba ndio inaenda hivyo.
Yes, yes.
Tunaona klabu ya Arsenal inaendelea kufanya vizuri sana katika mechi mbalimbali, na kumekuwa na tetesi za watu kuona au wale wachambuzi wa soka mbalimbali kusema kwamba Arsenal maybe inaweza ikachukua kombe au ligi kuu ya Uingereza. Kuna ukweli zidi ya hilo au una lipi la kuongelea?
Yes, uwezekano upo, yaani uwezekano upo.
Mm,
Yes, uwezekano upo. Maanake mpaka sasa hivi ukiangalia timu ambayo inaongoza ligi ni Arsenal.
mm. Sawa, ni Arsenal.
Yes, japokuwa kuna timu kama Man City, Manchester United ambao sasa hivi wamekuwa na performance ya hali ya juu pia.
Mm,
Yes, ila kwangu mimi Arsenal uwezo wa kuchukua ubingwa wanao, hasa ukiangalia wachezaji wake namna wanavyopambana. Yaani kitu ambacho kinaonekana sasa hivi kwa timu ya Arsenal, kuna hali ya kupambana.
mm, mm,
Yes, kuna hali ya kupambana pia na ule mwendelezo vizuri unawapa confidence sana wachezaji wake.
mm.
Yes.
Sawa sawa. Sawa, tumejaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ulimwengu wa soka, lakini sasa hivi tunasema kwamba endelea kukaa na sisi katika kipindi chetu hiki cha ulimwengu wa soka. Ni katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV ambapo una mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, lakini pia leo nimekuletea mgeni wangu ambaye katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV ambaye pia na yeye ni mchambuzi wa soka la ulimwengu. Lakini pia tumeendelea kuangalia mambo mbalimbali ikihusiana na nguli mbalimbali wa soka ambao wamewahi kufanya mambo makubwa na wanaendelea kukumbukwa ulimwenguni. Lakini tunasema kwamba kitu kikubwa zaidi ni michezo katika mataifa mengi. Kwa hivyo watu wanapenda michezo, watu wanapenda kufuatilia timu mbalimbali ambazo wanazipenda. Kwa hivyo nipende kukwambia kwamba uwe na neno la mwisho la kuwaambia watazamaji kuhusiana na masuala ya kimichezo. Una lipi la kuambia?
Mimi naomba watazamaji waendelee kufuatilia chaneli yetu ya Bigambo TV, hasa kipindi cha michezo ndio mwanzo.
Mm, mm, mm,
Yes, tutakuwa tunawaletea habari mbalimbali za michezo.
mm.
Yes, soka ya ulimwengu, uchambuzi. Yes, kwa muendelee kutufuatilia.
Asante sana. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Benjamin, ni mchambuzi wa soka la ulimwengu. Tulikuwa naye leo katika media zetu za Musa Bigambo TV. Tutaendelea kukuletea makala mbalimbali za ulimwengu wa soka katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wenu wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, lakini pia unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Lakini niwatakie mchana mwema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vinavyofuata.